Wakurugenzi! Mamen, mkurugenzi minisodes, na kama kawa, kabla sijaanza ningependa tu kukukumbusha na kukuhimiza ya kwamba luku tunazo. Nitawapigia historia ya luku mpaka mchoke na mimi, man. Ingieni kwa hiyo site to clear hiyo stock mara moja. Mara moja. Then once we have cleared that stock, I have great news for my fellow parents. We are starting a kids line soon. Lazima tukurugenzi tusikie vizuri. They cannot constitute the majority of our fans na hawana kitu. No, no, makosa hiyo. So lines za kakurugenzi coming soon. But in the meantime, tukimbizeni hizi zenye ziko. Mkurugenzi.co.ke is where you find them. Nice. Okay. Wadau, kuna mmoja wetu ambaye ako mahali na ako nchi ya ng'ambo na ako na kashida kadogo tu, so nataka tu niwachapie story yake ndio tujaribu tugongane vichwa hapa na pale, tuone tunaweza kumsaidia namna gani huyu mwenzetu. Now, a couple of years ago, mjamaa alimaliza shule na akaingia shughuli ya biashara biashara hapa na pale Nairobi. Alikuwa hata na stall ya kuuzauza tu nguo nguo, viatu I think, na stall ilikuwa inafanya fiti angalau. Unfortunately, mambo haikuenda sawa sana sababu pale COVID vile iliingia, biashara si mnajua tu vile kulienda jo, so mabiz zikafungwa fungwa nini nini, mambo haikumuendea sawa sana kutoka hapo, so ikabidi awachane na hiyo kidogo kidogo, akakuja akatafuta job kwa kampuni ingine, akasukuma sukuma pia kwa hiyo kampuni, but again hiyo mambo ya COVID ilikaa mtu ikakuwa hey, kidogo inasumbua mazee, so ile company ikashindwa kushikilia watu wake, ikabidi downsizing ifanyike hapo na some of them wakaachishwa kazi including yeye mwenyewe. So ikabidi sasa akiwa pale mtaani afikirie, jo, hii Kenya since inakataa, ni design gani ingine tunaweza saidika huko nje? Ndio kidogo from somewhere akapata idea ya kwenda kufanya job wapi? Majuu. Outside the country kuna places tu maisha inaendelea, watu wanasukuma sukuma kazi huko, na from ile information kidogo wamegather gather, mambo si mbaya, pesa inatoka huko ni pesa unaweza sukuma sukuma ufanye fanye vitu huku Kenya maze, as unaendelea kusukuma huko. So akaamua, you know what, wacha niongee na agent hapa. I think aliconnectiwa na some agents, akaenda akaongea na moja, akamwambia ni aje, nataka kuingia hivyo Uarabuni, nasikia huko makazi ziko nini nini, mi niko tayari kufanya kazi hapa Kenya, mambo inanilemea kiasi. So agent akamwambia ina mambo, I got you, wacha ni cheki cheki in case nikipata mahali mi nakuchanua teketeke na kusaidia ma application hapa na pale na kusukuma huko, unaenda kusukuma wera. Wera gani sana sana unafeel uko fiti? Akasema mimi ukaniweka tu nyuma ya wheel hivi, mi ni kigonyi hatari, dereva fire sana mimi. Bas agent akamwambia ina mambo, wenda tulia, in case nipate ka opening ndakuchapia. So jamaa at this time ako na mresh wake hapo, but pia mambo na mresh ni kama haikuenda fiti sana nini. Akaamua, you know what, I think hii ni sign ya God ya kuniambia niachane na hii mambo mingi najaribu kukimbiza huku, ni focus tu na hii mambo ya job. Nikipata tu hii kitu ya huko Uarabuni, mimi wacha niende nipige kazi, sitaki kufanya kushughulika na vitu 150. Pengine ndio kwa maana nyota yangu inapoa poa hapa. So before long mazee anapata call kutoka kwa ule agent. Agent anamwambia ni aje, come through, kuna ka opening nimepata. Teke ngori, jamaa anafika pale, agent anamwambia sasa mazee, niko na mabeta, niko na magoodies hapa. Mazee tumepata opening fiti sana ya madereva. Wapi? Dubai. Jamaa anamwambia manze, ai, ai, ai. Makosa ni yangu bro. Saa mazee sikuwa nimekuambia natafuta zile country zenye at least wako strict kidogo. Sababu mimi kidogo ukinipatia freedom huko na mimi ni mtu nataka kufocus naweza potea. Nataka ile country ambayo wako strict kiasi, ndio nikiingia pale najua ni kazi na nothing else. Dubai ni poa, lakini ai, huko hata watu wanakata maji bana. Hapana, hiyo sasa hiyo sitaendeleza agenda zangu vizuri. Nitafutie hizi country ngumu ngumu, ni yenye huko sheria wanafuata deadly. Nikiingia huko najua ni wera, nothing else.
Sawa, jamaa akamwambia ina mambo, wacha basi nisukume net kwa maji tena nione kama nitaangukia kitu ingine. Na jamaa akaenda akatulia. Again before long agent akamcall akamwambia, bas, ulikuwa unasema unataka country iko strict kiasi nini ndio focus, eh? Very nice, I have the right country for you. Wapi huko? Una mind kwenda Saudi Arabia? Ah, akasema Saudi safi. Mi naonaga vile wale watu waga wameshikilia dini pale nini, najua huko naweza focus. Ah, okay, sawa. Kuja tufanye ma application hapa na pale nini nini, nihakikishe kila kitu iko in order, mi nikusukume Saudi, wewe uende ufanye nini? Fanya kazi. Na wakakam wakaapply kila kitu nini nini, na guess what? Kazi ikapatikana ya udereva Saudi Arabia. Waka finalize kila kitu, jamaa akakata tikiti yake teketeke, quick fast mpaka Riyadh, Saudi Arabia. Kufika kule ikakuwa ni aje, ile kampani inafaa iwa attach ni hii hapa, so wamesema mtulie hapa kiasi, wajipange pange then muitwe. So wakaenda wakawekwa kwa ma place, unajua living quarters tu, ni ka tu hostel hivi, washikilie shikilie as wanangoja sasa kukuwa absorbed into this company. Hey, mtu yangu bana, wanapiga hapo wiki, wiki mbili, wiki tatu. Hey, rada maze, turns out ile company jo walipiga hesabu zao vibaya, wakadiscover hey, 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 okay, tulikuwa tumerequest watu wakuja hapa hii kazi, lakini mazee hatuna hizi opening mob vile tulikuwa tumeadvertise. Kidogo tumebite more than we can chew. So wakaambia wasee, mazee mazee, pole, makosa ni yetu, tulikuwa tunafikiria jo tutapata ma places za kuwa seti, lakini imekuwa blunder jo. So mazee, tunawaomba msamaha sana, poleni mazee, mtaturuhusu tu tuwarudishe kwa airport, nyinyi muingie ndege mrudi wapi? Mrudi Kenya. Maybe ile siku tutapata namna tutawaita tena. Ai! Jamaa akapiga hesabu mazee, narudi Kenya na vile Kenya imenikaukia already, nishaingia Saudi Arabia, alafu unaniambia nitoke nirudi Kenya? Hapana, haiwezi. Ah, akaambia wase wake, gadhe, wacha mi nipambane, najua hii opportunity hapa imekataa, but wacha nifanye nini? Wacha mi nipambane, mi nisukume hustle hapa Saudi. So of course wakamwambia sawa, since papers zako bado ziko valid, wewe unaweza sukuma tu, but kuwa rada na papers zako nini, ndio usijipate mazee ume exceed duration yako ya visa huku. So jamaa akaamua sasa ni kutafuta wera. Akaanza kujaribu kuongea ongea na watu wake, ako na kazini yake mwenye ako Saudi, akamvutia akamwambia ni aje, niko hii country yenu mazee, na maform zinanipiga chenga deadly, so in case ukisikia kama hali hivi hivi nini nini, we nichapie bana, mi nitasukuma. So kazini yake I think alikuwa anajaribu anamplug in plug in hapa na pale, hata I think kazini yake alimhouse for some time, ndio kijana apate pate footing hapa na pale. So kwa hiyo process tu ya kuishiishi huko Saudi, akakutana na mdem fulani, I think through this cousin, akakutana na mdem mzungu mwenye ako na connection sana huko Saudi. So akamwambia ni aje, mi hata ni mgeni hapa na mi ni mdeadly sana kazi ya udere, na nilikuwa nataka ni finye finye hiyo wera, lakini nimeona hii Saudi by the mtu anaweza kuwa anything, so mi niko tayari kufanya chochote kile, mradi tu nipate kazi. So de mzungu akamwambia, ah, okay, if that's the case, unaweza tafuta pesa kidogo uingie shule for 6 months only. Hiyo 6 months unaweza taka ufanye, kuna certification fulani ya nursing, ukiwa nayo unaweza pata kazi ya caregiving na nini na vitu kama hizo, na huko Saudi hizo job zimeshona na zinalipa fiti deadly. Ah, jamaa akapiga hesabu yake akaona not bad, hiyo wacha tung'ang'ane. So akakuwa anatafuta tafuta mahustle hapa na pale, anapiga anapiga nini nini, akalipa hiyo nursing school na akaingia maze, akapiga nursing yake miezi 6 akamaliza, then immediately akashikanishwa na nini? Akashikanishwa na wera ya caregiving. So anakaaga pale anashughulikia mtu wake nini bas. Now mnakumbuka huyu jamaa, yeye passion yake ilikuwa pia hapa behind the wheel, eh? So alikama akajipata wait, akona kagari hapo ka designer, I think kuna msee alikuwa amempatia gari or something. So akajipata akona ma free time hapa kiasi, juu mtu mwenye anachunga ni mtu ana mambo mingi, akishakula ashibe alale, si ni hivyo, hakuna kazi. Akaona sasa hapa naweza kuwa nikisukuma hustle lingine, nikichungaga umse wakati ashaenda usingizi, mi natoka na indai yangu naingia street napiga kazi ya taxi taxi taxi, nikiona masaa zinakaribia narudi na hakikisha mjamaa ako poa na handover shift yangu to the next person, bas narudi taxi tena. Hapa kuna revenue source deadly.
So akaamua hivyo ndio atakacheza. But before aingie hizi shughuli zote, lazima papers zake zikuwe in order. Sababu gani? Hapa mahali ameandikwa, hawa ndio wasee wanamsimamia sahii, unaweza waita his new sponsors because he's working for them. So the way this thing works ni ukishaingia Saudi Arabia hivi, ule mtu amekuinvite kukupatia hii kazi, ye ndio sponsor wako. So anafaa assign document fulani ya kusema huyu mjamaa tumeimport kutoka Kenya, yeye ni responsibility yangu, mimi ndio ndahakikisha welfare zake ziko sawa, na in case of anything mnaweza niuliza mimi, sababu he is under me. But mnakumbuka alitoka Kenya akakuja hiyo kampuni, after wiki 3 ya kumweka kwa hostel ikasema manze hatuna uwezo, itakuwa noma. So all this guy needed from this company ni kitu kama release letter, ni kitu ya kumrelease kutoka kwa hiyo organization ya kusema ni aje huu msee tulimleta ndio na kazi yake tu, ni kama tumekosa, but tunam hand over to the next person ambaye atakuwa in charge. So vile huyu jamaa amepata hii kazi ya caregiving, hii company ndio inafaa imchukue, inafaa wale waandike barua ya kuhand over the guy to this new company. Then once wale wame hand over to this new company, this new company accepts na wanasema yes, kutoka sasa responsibility ya huyu mjamaa, it does not lie with this company A, it now lies with us, sababu he is working for us. Tell me why hii company A walianza tu kupotea potea, like kila time anawavutia ni aje, unajua mnafaa mni release ndio hii company ya pili wani accept kama sponsors wangu, ndio mambo yangu ikuwe sawa. Ah, we ngoja kidogo, oh kidogo tutashughulikia, oh nipatie wiki moja, oh kidogo hatupatikani, maze fanyaje, wacha tutakuvutia tukiwa sawa. Guy, unajua walizungushana tu hivyo, miezi zinaenda tu, miezi zinaenda tu. Hakujawahi kuwa na hiyo official communication ya kusema now this guy hayuko under that company A, ako under this company B. Ameshinda akiulizia hiyo kitu, nothing is happening. But since kamshahara kana kuja kuja na anafanya fanya shughuli yake ya taksi hapa na pale, sikaende sana. So yeye anasukuma tu. Once in a while anakumbusha wale wase, hey bana, hey mumekaa bana. Ni barua tu, tumeni hiyo kitu bana, wase wa accept ni kuwe chini yao maze, msikuwe hivyo. He, wadau. Kidogo kidogo hii kazi ya watu inakam inakuwa inashika fiti. I think kuna ka detail kamoja siko sure sana nayo about hii gari umse alikuwa anaendesha. I think ilikuwa ni gari ya hii company anafanyia kazi if I'm not wrong, ama ni gari, oh no, alikuwa na hire. So what this guy used to do, alikuwa anaenda ana hire gari, anapiga nayo lap za cab deadly, anaokota mbaya, then anarudisha gari, analipa, si ashalipa gari for the day bas, which I found to be a brilliant idea. Juu hapa Kenya for instance, kuhire gari the whole day ni 3 Gs, si ndio? Ukipiga hiyo gari squad hapa kutoka 6 to 6, ubebe thao kuenda sijui Ruiru, upige thao 2 kuenda airport, utoke hapo uende, unajua utajipata umeokota kitu kama thao 4 hapo, thao 5, uende upatie wenye gari thao 3 yao, si umetengeneza thao 2 yako extra safi. Thao 2 daily ni 60 Gs a month. Na usisahau bado ni caregiver, anafanya nini? Analipwa pale hiyo mshahara ya kuchunga chunga mzae fulani hapo nini. So ni biashara ilikuwa ina make sense. So alikuwa anaenda anachukua ndai ana hire, then anaipigisha pigisha lap za taxi. Ah, sleeping is for the dead. Ukilala 4 hours uko sawa. Wewe wengine piga barabara. Na gari ukihire unakuwa umehire 24 hours. So mbona uhire uende ulale? Piga shughuli. So hiyo ndio shughuli alikuwa anapiga. So one time akiwa tu shughuli zake pale za caregiving nini nini, watu washajua umse anapigaga pia shughuli za barabara. So someone known to him akamcall akamwambia, buda, si bado unashughulika shughulika na mambo ya barabara? Kabisa napiga deadly. Ah, so nikakusukumia biz, unaweza nichapia? Ni biz gani? Ah, sasa kuna msichana ako town tofauti. Hiyo town inaitwa I think Najma, some town, nimesahau hiyo, nita confirm. Umtoe kwa hiyo town umlete Riyadh. Riyadh sasa si ndio capital. Hiyo naona kani biz unaweza. Akaona hiyo it's cutting it too close, lakini Kuna uwezekano. Sababu hii gari nikihire, sina hire 24 hours. Kutoka Riyadh kwenda hiyo town, inaitwa Najma ama inaitwa nini hiyo town? Ni 10 hours. Nichukue dem haraka haraka nini, nirudi another 10 hours. So in under 24 hours ndakuwa nimepiga hiyo lap nikaenda nikarudi. Na since wanaona hii distance si mchezo, wanajua pia mukuchu wana need kunipea. Si hivi hivi, ni mukuchu safi. So jamaa akasema ni sawa, mimi hiyo biz nitapiga. So hizi majob alikuwa anapiga piga za mataxi nini nini, unajua wanamkanja kanja hapo makash hapo. Alikuwa amegather gather, alikuwa amejipata already ako na 4000, pesa ya Saudi inaitwa dinar ama ni rial? Ni rial. 4000 rials za Saudi alikuwa nazo cash hapo kwa gari. So ameziweka hapo 4000 yake safi pale kwa glove compartment. Akachukua gari yake safi na akapiga safari teke teke mpaka wapi? Mpaka Riyadh, Saudi. Alikuwa ashajua nikishapiga hiyo lap niende nirudi, by the time nafika pale nitakuwa na few hours nilalelale, niamke niingie job. Bas, akaanza safari maze, akapiga 10 hours mpaka kwa hiyo city ingine. Akaenda akakutana na ule mtu anafaa bebe. Turns out huyu mtu ni Mkenya. Is a Kenyan person. So mdosi wake aliona, wacha ni mhook up na a Kenyan taxi guy ndio waende wakiongea. So hii simu, hii connection ilikuja hivyo. That's why huyu mjamaa wetu alijipata huko akiendea huyo msichana Mkenya. So akafika huko, Mwarabu kule akarelease msichana kwa jamaa wa taxi. In fact wakaongeleshana ongeleshana Kiswahili hapo nini, Mwarabu akashindwa, kwani mnajuana? Jamaa akasema, ni kazini yangu. Unajua ukiwa majuu ukutane na tu Mkenya mwingine, huyo ni relative automatically. Akamwambia no, ni kazini yangu huyu. So Mwarabu akaona then she's in very safe hands with you then. Hiyo iko sawa. Msichana akaingia, wakapack suitcases kwa boot ya hii gari na wakafunga boot, wakaingia ndani na wakaanza safari. Sasa ni kuendesha na usiku, ndio by asubuhi akuwe amefika Riyadh, alale kidogo, saa 3 impate kazini. We? Manze wamesukuma ndai, wameenda mida ya saa 8 usiku akiwa huko kwa highway katikati, roadblock. So jamaa akaona, okay, ni sawa, ni roadblock, nothing to worry about. Akaeka gari kando na karao akakam kwa dirisha akapiga torch ndani, okay, nini nini, akamwambia ni sawa, hatuna ubaya, tunapiga tu routine inspections hapa na pale. Just in case watu wanapita pita hapa na vitu hawafai kuwa wanapita nazo, unaturuhusu tupige? Oh, yeah, of course, haina mambo, wacha tu nini. So akashuka gari, msichana pia akashuka gari, wakaenda wakafungua boot, wakatoa suitcases zote, wakaweka chini. Jamaa akasema haya, fungua ma suitcase tucheki. Wale Waarabu, jamaa mrembo suitcase akafungua, Waarabu hawatambui, wanaingia kwa suitcase wanatoa kila kitu, mpaka zile mavitu za ndani hufai kuwa unatoa toa, hufai kuwa unashikashika, wanashika zote, wakiangalia ndani, ehe, ehe, hiyo bag iko sawa, funga, rudisha hiyo suitcase, fungua hii ya pili, hivyo hivyo hivyo, ehe, funga, ehe, ya mwisho hii fungua. Wakaangalia suitcase zote, hakuna kitu, nothing. Wakauliza mjamaa, ehe, kwa mfuko uko na nini? Kuna kitu, mi the only thing niko nayo apart from my documentation ni pesa tu kiasi niko nazo hapa, around 4000 real. So apart from hiyo sina kitu ingine. Okay, iko sawa kwa hivyo. Sawa basi. Haya, rudisheni suitcases kwa boot. Zikarudishwa sawa, wakafunga boot na wakaaga askari kwa sawa basi, wacha si tuendelee, tuko na safari mrefu. By asubuhi huyu mrembo anafaa kuwa amefika Riyadh. Sawa sawa. Good luck on your way. As wanaenda tu kuingia kwa gari, polisi mwingine alitokea tu huko, sijui kutoka wapi, anakaa bit senior, akasema, ngoja ngoja ngoja. Mumesearch kila kitu. Haya haya, tumeangalia suitcases, hakuna kitu iko ndani. Ehe, nini ingine? Ni suitcase tu tumeangalia, hakuna place ingine mmecheki. Hey, madam. Haya, kuja tu madam, pole, excuse my officers, kazi ni kama inawalemea. Leta handbag yako. Leta handbag. Nataka suaga, tunataka tuna make sure. So mpaka mjamaa hapa ashaanza kushanga, guys, si mmesha search sasa mnataka kuingia mpaka kwa kibeti ya kina mama shwali. Handbag akapeana, mazee mjamaa akafungua. Hey, ndani anapata a stack of pills kibao. Turns out hizi pills ni illegal in Saudi Arabia. Ay, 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 ay. So of course cop anamuita kando, oya, Mazee, unajua kuko in possession of this many pills ni illegal kwa hii country. Akasema mazee, ana apologize sana, alikuwa yeye in fact ni kutoka anatoka aende, amemalizana na Saudi, anataka kurudi home. Hey, jamaa akaitwa kando, oya, huyu dem umebeba mnajuana na yeye? Akasema mazee, huyu dem ni msee tu ameniitia job, mi waga napiga hii kazi ya transport, so mi namchukua tu nimtoe huku nimpeleke Riyadh asafiri, juu vile tu amesema anarudi Kenya. Na ulikuwa unajua amebeba hizo madawa zote? Ah, sema maze, mi unaona ilikuwa kwa handbag yake jo maze, ningejua aje unless sasa nichukue handbag yake nianze kuangalia ndani, na hiyo ni show gani? Mi niliamini tu ako sawa, juu at the end of the day mi sina uhusiano yote na yeye. Mi nataka tu nimdrop aende shughuli zake, mi niende shughuli zangu, bas. Hatuna agenda, hatujuani. Karao akaambia okay, for some reason nakuelewa. Na akaangalia huyu madam akamwambia, cheki madam, najua ulikuwa unajua hizi vitu ni illegal. Sasa sielewi kwa nini umebeba hizi vitu nyingi hivi kwa hii bag na unajua hazitakikani. Unaona watu unaweka rafiki yako hapa kwa shida for no reason. Mi nataka nikusaidie. Akachukua stack ya hizo pills kiasi, akatoa, akazitupa kwa bush, akabakisha kiasi yenye ni ngori, lakini si ngori kama kupatikana na hizo zote. So akampunguzia noma kiasi, akabakisha kidogo, akasema sasa hizi ndio tutaripot, hizo zingine hizo they don't need to know. So hao makara wa Saudi Arabia ni makara pia, they were with it, ni watu. So akaambia kijana, kijana wewe hata usijali, wewe si wewe uko hustle yako, hakuna haja ya tuku nini hapa na wewe uko hustle yako. So kile ita happen ni tutaenda tu stenje nini, lakini ngori sana sana iko kwa madam. Hebu leta kile uko nayo. Ni nini ni do 4000 rial, leta hiyo pesa yako yote nini. Hii ni procedure tu tukikushika, but huko mbele unajua hakuna mahali unaenda, we watakuachilia like hawatakushika. So hii ni standard procedure tu. So jamaa akawapatia hiyo pesa yote 4000 rial, documentation zake nini, dem nini, wakachukuliwa. Wakacall ile kampani ya car hire, wakaambia ni aje, huyu jamaa alikuwa amehire gari yenu ya safari, mazee tumemshika, itabidi mtafute vile hii gari itakujiwa, itakuwa police station XYZ, mkuje muichukue huko. Sawa sawa. Na mjamaa akaingizwa police station. Wakaenda huko, watu wakapiga, makarao wakawapiga ma interrogation kiasi nini nini, dem akapigwa interrogation yake jamaa. Bas, after hapo si anajua ni hivyo. Sasa si mnirudishie mambo yangu mi niende. Haiya. Kidogo kidogo si anaingizwa sel. Anaambiwa sasa mazee, jo unaona sasa umekuwa ukitembea na mtu ni criminal na wewe hutuambii. Kwa nini hutuambii huyu msee, huyu dem anafanya mavitu hafai kuwa anafanya? Anashindwa sasa ningejua aje. Ah, sasa unaona tumewapata pamoja. Nataka sana kuamini jo hamjuani, lakini hiyo kesi yenu ni ngumu. Hivyo hivyo kidogo kidogo jamaa anajipata ndani. Yo. Kidogo si mashtaka inafunguliwa hapo teketeke mazee, inasemekana hao watu kwanza warushwe ndani. As tuna review hii kesi yao, wacha wai review, tu review wakiwa inside. Hakuna cash bail, nothing. Phones zao kaa nazo, kila kitu, hawafai kuwa na any means of communication, au waende wafungiwe until in investigation ya hii kitu ikamilike, ndio tu ascertain kabisa kabisa hakukuwa na any ill intentions hao watu walikuwa nayo. Wa? So jamaa anaingizwa ndani, anafikiria atapatiwa ile phone call moja ya kuambiwa oh. Luckily for him, as before simu iende, alikuwa amecall demi yake akamwambia ni aje nimearestiwa, but ni kitu ya chapchap hii, wataniachilia sahi juu mi sina ngori. Ngori ni mwenye nilikuwa nimebeba. So dem akamwambia ni sawa, haina mambo. But sasa unaona after hapo hii simu ilichukuliwa na ikazimwa. Kwisha. Walitolewa hapo wakaingizwa cells. Do you know walipiga miezi 3 ya no communication. Hakuna communication. 3 months unakaaga tu hapo, unakula, unashower, unatoka, unaota jua, unarudi ndani, unalala. 3 months. Walienda wakawekwa cells za drug dealers. Na hao drug dealers, hiyo ndio inakuwaga sheria huko. Cut communications kabisa. Juu walikama wakadiscover wanashika drug dealers, but juu drug dealers bado wanaweza communicate, operations kwa ground bado zina run tu. Ah, wakasema no. So from leo tukishika drug dealers, no communication. So mjamaa ako ndani 3 whole months. Familia haijui, mrembo anajua tu ile phone call ya mwisho nimeshikwa, but nitakuwa sawa. Other than that ajui kitu ingine yoyote. Haya, blunder ingine. Huyu mjamaa for some reason hiyo Saudi hakuweza kucram numbers.
Hizi namba, although hata simlaumu, hata mimi niliacha kucram namba za wasee kitambo kitambo. So hata akipatiwa simu ya mtu mwingine atumie kupiga, ajui apige wapi juu hana namba za anyone kwa kichwa off head. So mazee, after miezi 3 ndio wakakam wakamwambia ni aje, tunakupatia nini moja ya communication, one phone call for this month. So chukua simu, enda piga, uambie watu wako nini imehappen. Akapatiwa simu na unapatiwa kwa dakika chache sana. In 5 minutes unafaa kuwa umeshapiga hiyo simu na mkamalizana. Do you know in 5 minutes, for 5 minutes huyu jamaa alikuwa anajishika tu kichwa akitry kukumbuka numbers. Manze, manze, nipigie nani? Nipigie nani manze? Sina namba ya mtu. 5 minutes zikaisha. Na hivyo ndio simu ilichukuliwa. Akaenda ndani mpaka next month. So for 4 months no communication. On the fourth attempt ndio ikamhit, naweza piga Kenya. Nikipiga Kenya naweza waambia hawa wasee watafute tu namna warich, hata kama ni kampuni anything, watry tu kuget namba ya mtu ako Saudi. So the siku alipata phone call yake hiyo mwezi ya 5, the fifth month, akapiga Kenya. Turns out ule dem yake after kumkosa for those hizo time zote alipiganga simu Kenya. For some reason alipata contact, somehow akapata design ya kureach watu wake Kenya. So huyo dem alicall Kenya akaambia wasee wake, boy wenu alinipigia once akasema ameshikwa, na that was the last nilisikia. Maze tumejaribu kureach huyo kijana hatujampata. So hii ndio namba yangu, mimi ni rafiki yake wa Saudi. In case mkisikia anything from him, please reach out to us. So by the time mse alikuwa na call on the fifth month, alipata ule dem alishakoligi home. Hata mazee alikuwa anashangaa mbona kwa hii fourth month haikumhit apige simu Kenya. So akapiga simu, madhe akampatia namba ya dem yake huko, which is weird, mazee huna hata namba ya dem yako off head, man. So that's how walijua mjamaa ako sawa na anaendelea fiti. The guy would spend an additional 2 months ndani ya hiyo jela. On the seventh month ndio walimrelease. Walienda wakakaa chini, wakapiga hesabu zao, wakadiscover the boy had no offense at all. Walikuwa wamemshika bure. So wakamchukua, wakamtoa nje ya cell. Ile 4000 riyals alikuwa nayo ikachunwa, akapewa sijui 1700. Hii ingine ajui ilienda wapi. Wakamrudishia documentation yake na nini, simu, na wakamrelease. Sasa wewe mbele nyuma uko na hiyo 2800 riyals na simu na documents, nothing else. Hauna kazi, hauna nini, plus kuharibu mambo. Hii duration alispend kwa jela miezi 7, papers zake zili expire. Unaona vile ni ngori juu ya ngori. Now sasa ngori ya papers zinakuja kukua even worse, sababu hakuna msee anaweza msaidia. Ile kazi alikuwa amepata ya caregiving, unajua after amepotea miezi 7 alireplaciwa juu sasa we hatuwezi kungoja. First of all hata hatujui uko wapi, so tunakungoja kwa nini? So he was replaced. So hao watu hawawezi kuwa sponsors wake because they were never his sponsors to begin with. Juu ile company A yenye ilimtoa Kenya hawakuwahi tuma ile documentation ya kusema tume hand over kijana tu nyinyi company B. So hii company B walidai tu roho safi, umse okay, alikuwa nagusagusa na sisi as tunangojea company A watufanyie ile documentation, but hiyo documentation haikuwahi come. So as far as we are concerned, huyo ni mtu hatutambui. So sasa ni arudi tena kwa ile company A. Wadau mazee, jo mpaka papers zangu zisha expire. Si mufanye ile mambo mazee, nimeshapiga groundwork, nimepata sponsor watatu. Alipiga piga nini akapata msee ako willing kucome through kama sponsor. Lakini unajua huwezi kuwa tu willing na hakuna documentation. Lazima company A irelease mjamaa kwako, iseme sasa hayuko kwa mikono yetu, tumekupatia wewe kama sponsor number 3, uchukue huyu mjamaa. Hao watu wa company A wamekataa, hawafanyi hiyo shughuli. Mazee amna wacall ni mablue ticks, masimu hazishikwi nini. So boy ako Saudi Arabia, haezi fanya kazi sababu documentation yake ime expire. Wale wase wanafaa wamsaidie washiki simu, wamemwachilia. Yeah, ile pesa alikuwa nayo nusu imepotelea police station, mali alishikiwa huko.
Anasema mazee, yani amefika mwisho, anashindwa ataanzia wapi. Mahali yako sahii, hata hiyo pesa ilipotea, that's the least of his worries. Ana need tu wasee from hiyo ni Ministry of Foreign Affairs wajaribu tu wachukue tu hiyo kesi yake, waongee na hiyo company A, sababu company A ikipata tu ripoti kutoka kwa Ministry ya Foreign Affairs, we kwa nini mnakalisha documentation ya huu mtu, watachangamka. Juu as it is, it is illegal for them not to do the necessary, sababu huwezi shikilia mtu wa ransom hivo. We kama huu mtu hayuko under your care, unafaa hiyo barua unaisukuma kwa sponsor next immediately. Otherwise ukiishikilia unaharibu chances zake hapo Saudi, na ni illegal in the first place. Hufai kuwa unashikilia msee hivo. So mazee analia jo, ka ministry inaweza come through, waongee na hiyo kampuni jo, irelease tu mjamaa mara moja ndio aweze kupata documentation, itamsaidia sana. Juu sahii he is an alien in Saudi Arabia, hajui aanzie wapi, hawezi pata kazi bila documentation. It's crazy, ni noma. So nimeiweka hapa kwenu wakurugenzi, muko na relatives Ministry of Foreign Affairs, pigeni zile masimu. Hata mimi nitapiga nikiwa pande yangu, nitatafuta hiyo consulate yao huku, niende niangalie kama ni watu tunaweza ongea nao wasaidie huyu mjamaa, sababu ni mchapakazi, ni mtu ako tayari kufanya kazi. Ni mtu tu mmoja hapo juu ameamua tu kukuwa mtu useless, hataki kusaidia kijana, na ni illegal to begin with. Hiyo kitu hiyo kampani ya kwanza inafanyia huyo jamaa is not right. So tusaidieni, tupige kelele, kijana asaidike, atoke hiyo Saudia ama apate documentation, aendelee na kazi. Bas. I hope ifikie the relevant sources. Na hakuna haja ya kijana aendelee kuumia hapo for no reason, sababu mtu ameamua tu kukua bure. No, not right. Bas, na tunafungia hapo wadau, imekuwa true sana. Tuonane katika kipindi kijacho wiki ijayo. Mumekuwa wa true sana, mubarikiwe. Adios muchachos, peace. All right.